Utaratibu uliokuwepo ni misaada hii ilianza kupokelewa na ngazi ya taifa, daftari zipo. Baadaye ngazi ya taifa inapeleka kwenye ngazi ya mkoa, nao utafanya sehemu yake, rekodi hizo madaftari yapo. Lakini pia baada ya hapo, jinsi mambo yanavyoendelea kukaa sawa sawa, utaratibu utawekwa ngazi ya wilaya, na kila kitu kinachofanyika kuna utaratibu wa kurekodi. Serikali ina utaratibu mzuri wa kutunza kumbukumbu. Kwa hiyo kikao ambacho cha mwisho ambacho mimi nilishiriki, tulitambua idadi ya wale walioathirika. Kuna baadhi ambao walikuwa makambini, lakini kuna baadhi ambao walikuwa ndugu zao, na tukakubaliana kwamba kwa hawa tuwagawie kwa kiasi hiki. Sehemu zingine chakula kilikuwa kinaenda mpaka cha mwezi mzima, siku 30. Na ukisikiliza tu taarifa zinazotolewa na serikali kwamba tumewapa chakula kinachotosha siku 30. Lakini pale mwanzoni wakati ngazi ya taifa inakabidhi ngazi ya mkoa, ilikubaliwa kwamba vyote vilivyokuwa vimekusanywa wakati huo vigawanywe na kusiwe na chochote kwenye store, na tuliletewa mkeka wa kugawa, na iko wazi, wala hakuna siri kwenye hilo. Taarifa zozote hizo ukizitaka, taarifa ziko wazi, na jinsi wanavyopokea wao, unaona taarifa zote zinarushwa kwenye vyombo vya habari, nani ametoa nini, nani amefanya nini. Kwa hizo kumbukumbu zipo.
Na mtazuiaje sasa upigaji? Maana ubinadamu upo, hatukatai.
Unajua kwa maana ya upigaji, cha kwanza ni kuweka mfumo. Mfumo ndio huo unakuta kwamba kila kinachopokelewa kinarekodiwa. Lakini namna ya pili ni hiyo kuhakiki wale ambao wameathirika na mahitaji yao. Na kitu ambacho mimi nafikiri kinapaswa kuwa wazi kidogo, kusema kwamba watu wote watapata sawa sawa, hiyo sio rahisi, kwa sababu kuna wengine wameathirika zaidi, lakini taarifa ni wazi kwamba huyu atapata nini. Kwa namna hiyo, kwa sababu kinachoingia una rekodi na kinachotoka una rekodi, kwa namna hiyo unaweza kufuatilia. Ninaamini mara zote tumesema na Mheshimiwa Rais alilisema wazi, hii ni kutibu tatizo lililotokea na kuwasaidia watu ambao wameathirika. Asijitokeze mtu akanyanyua tamaa ya kupata mapato, huyu atakuwa si mwenzetu, huyu atakuwa tofauti na sisi. Sisi yani kuzuia tabia ya mtu moja kwa moja hatuwezi, lakini kukamata mwizi, mekanizmu ya kukamata wezi ipo.
Kwa majina naitwa Thomas Akonaye, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Hanang'. Kazi iliyofanyika ni kubwa sana, kazi ya kuondoa tope, kurekebisha miundombinu na bado inaendelea. Mimi nishukuru serikali kwa ujumla, mkuu wa mkoa, nishukuru viongozi wote wa wilaya, mheshimiwa mbunge, DC kwa kazi nzuri inayofanyika na inayoendelea kufanyika. Pia nishukuru pia kwa wadau wote walioshiriki kutusaidia kwa misaada iliyoshuka, pamoja na wananchi kutoka vijiji, hata kila kwenye vijiji vyetu kuna misaada mbalimbali imetoka, watu waliotoka nje ya wilaya yetu hata nje ya mkoa wamefika. Kwa hiyo pia nashukuru sana kwa misaada iliyoletwa. Niwashukuru pia viongozi wa Chama cha Mapinduzi, makamu mwenyekiti Kinana alifika kajionea, mwenyekiti wa UWT Taifa alikuja kajionea maeneo haya na misaada ikatoka, na akaja mwenyekiti wa wazazi naye alifika, wa vijana naye alifika, na wakaja na misaada mbalimbali hapa kutusaidia sisi. Wametuonyeshea upendo wa hali ya juu. Kwa hiyo tunashukuru sana viongozi wote walioshiriki. Kwenye jambo jema ukosoaji nao upo. Ninaona kwenye mitandao kuna watu wanakosoa kwamba kuna hali sio nzuri kwa misaada inayotolewa. Mimi ni shauri, bado ni mapema sana na kazi inaendelea na misaada inaletwa, huduma inatolewa kwa watu. Muda huu si wa kukosoa. Kama kuna jambo haliendi vizuri, mimi nadhani mawasiliano yafanyike kwa ngazi zote za serikali, kuanzia ngazi ya chini kwenda ngazi ya juu, badala ya vyombo kutoa habari ambayo sio sahihi. Kwa mimi nishukuru kwa habari zinazotolewa ambazo ni nzuri, lakini kwa zile ambazo sio nzuri inawavunja watu mioyo wale wanakuja kusaidia. Na mimi kwa ujumla nishukuru tu, niwaombe wananchi wa Hanang' kwa kipindi hiki Tushikamane. Hiki kipindi ni kipindi ambacho tunapaswa kuonyesha upendo wetu, kushikamana, kurekebisha yale ambayo yametokea, maeneo yale yaliyoharibika, kufanya marekebisho, kwa sababu tunaona serikali inarekebisha miundombinu ya maji, ya barabara, ya vile vitu vyote vilivyoharibika, taka zile zinaondolewa na kadhalika. Watushirikiane, jeshi la wananchi wako hapa wanatusaidia. Kwa hiyo ndio kipindi ambacho tunatakiwa kupaswa kuonyesha upendo na kushirikiana na wageni wanaokuja kutusaidia, na sisi wenyeji tuonyeshe njia na tuwe mfano katika harakati za kuweka mji wetu uwe katika hali ya amani. Na pia katika kipindi hiki ambacho tumepata majaribu, tunapaswa kumwomba Mungu na hata kumshukuru Mungu kwa yale yaliyotokea, kwa sababu mambo yote haya ni ya Mungu. Kwenye tukio kama hili, kila kundi linaweza kusema maneno yake kwamba wale wazee wa asili hawakuheshimiwa, inaweza kuwa ipo, lakini sio kipindi cha kulaumiana. Na wataalamu wapo wanafanya utafiti kwa janga hili lililotokea, na wataalamu ndio watu ambao tunaamini ndio wako sahihi. Lakini mimi niombe hali ya utulivu kwenye hilo, na kama kuna jambo ambalo linaleta alieleweki vizuri, nafikiri kuwasiliana na viongozi ndio jambo jema, alafu likapatiwa ufumbuzi.